Sio ombi, sio pendekezo. Na hii sio amri ya dini, ni amri ya Mungu. Baadhi ya viongozi wa dini pia wameharibika, wanaenda kwa waganga ila asifukuzwe kanisani. Unajua kanisa nayo na kuwa mchungaji nako ni kacheo kazuri. Kwa mtu anaona watanitoa, watanifukuza, anaenda kwa mganga anachukua dawa ili aendelee kuwa mchungaji. Huo sio uchungaji, ni uchinjaji. Unakuwaje pastor afu unaenda kwa mganga? Pumbavu kabisa. Unahubiri nini sasa? Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Kwa mfano mimi hapa naenda kwa mganga, nisaidie unipe dawa waumini wasinifukuze. Si munifukuze tu. Mkinifukuza nitaenda kuhubiri kwingine, kwani dunia ni hapa tu. Tena mimi mkinifukuza umeongezea nguvu. Utasikia kesho moto unafanya nini? Unawaka zaidi. Sinaongea na wewe? Kuna dini nilianza nayo wakajifanya waniletea fujo. Nikawaacha na mali zao, nikaendelea kuhubiri. Nimehubiri zaidi na zaidi. Maana kipawa changu cha kuhubiri hakitokani na watu, kimetoka mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo kitaenda tu. Nisaidie kusema amen. Mimi sikuchaguliwa kwa kura. Mimi sikuitwa na watu. Mimi sikuitwa na mke, sikuitwa na mume, sikuitwa na vijana, sikuitwa na wazee. Nimeitwa na Mungu. Naongea na watu hapa. Ndio maana hata kanisani kuna Wakristo wanajifanya, tumemwacha tumuone sasa. Munione. Oh, mimi nina agano na mbingu. Hata ukiniacha wewe, kesho nakuja mwingine. Tena mzuri kuliko wewe. Anakuzidi sura, anakuzidi urefu, anakuzidi unene, anakuzidi hela, anakuja. Usijifarague. Oh, huyu mtumishi nimeona sijui namwacha. Unaniacha? Mimi siachiki. Mimi siachiki. Nina soko. Nina mafuta yenye bei na mafuta yenye mvuto na mafuta popote nikienda napokelewa. Mimi nachotunza tu, natunza mahusiano yangu na nani? Hayo tu yananitosha. Nikikanyaga popote, hata kama ni katikati ya Wajaruo, watanielewa tu. Unakuta gari makaburini alfajiri saa 11 wanawahi. Twende tumpelekee marehemu. Naona marehemu anaomba chakula, ndio maana watoto wanalia usiku. Hamna kitu. Hiyo ni miungu. Wengine mkitoka hapo kwenda vijijini wakati wa mwezi wa 12 mnafikia makaburini, mnapelekwa, mnainamishwa huko. Mnaoshwa dawa. Mnakuja kurudi mapepo yamejaa kama yote. Hata kama kwenu wanaabudu miungu, wanaleta waganga, wanaenda kuoga madawa makaburini, wewe umeshaokoka. Wewe umeshatengwa na hayo. Wewe umeshakuwa mtakatifu wa Mungu aliye hai. Hutaki kujichanganya na hayo. Usijichanganye na hayo tena. Shika mkono jirani yako, mtikize hivi. Mwambie unapoenda kule kijijini kwenu ukakuta wanakula nyama makaburini, wameleta na waganga, mwambie usile wala usioge hizo dawa zao. Onyesha utofauti kati ya wewe na wao. Jamani, naongea na watu hapa. Wakristo wa siku hizi hamjitengi na mambo. Ukienda kijijini, oh, nimeitwa na kikao. Sio kikao, mnaenda kufanya ibada za miungu. Hapo nasema ni kikao. Kikao gani? Kuna kikao cha ukoo, sio kikao. Mimi naelewa sio kikao. Mganga, tarehe zimefika, mwende mkachinje mbuzi, mle nyama makaburini, mtambikie. Hiyo ni dhambi. Wewe kama umeokoka, hivyo vikao vya waganga viache. Acha kabisa wewe. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Nisaidie kushika mkono jirani kumwambia acha. Lazima tuonyeshe tofauti yetu sisi na wao. Simseme amina kama kweli mmeokoka. Mbona mnaogopa kusema amina hapo? Kuna nini hapo? Hebu shika mkono jirani yako muulize, mbona hapo useme amina? Kuna nini hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kuna kikao cha ukoo.
Sio kikao, kuna matambiko. Mungu amesema usiwe na miungu mingine. Hata kama unaumwa, hata kama uchumi umeyumba, hata umekosa ndoa, haujazaa, piga magoti mbele ya madhabahu, sio mbele ya waganga. Piga magoti mbele ya madhabahu. Mwambie Yesu nataka mtoto. Mwambie Yesu nataka mume. Na mwambie Yesu nataka kuolewa, nataka kuoa. Acha waganga. Mtikisie mtu huyu aliye karibu na wewe, mwambie acha waganga, acha. Hebu shika mkono, mshike mkono. Mwambie nasikia waganga waganga kwenye huu mkono. Eh? Eh? Haturuhusiwi kuvaa dawa, kuoga dawa, kuvaa hirizi. Sinaongea na watu hapa. Mungu amekataa. Mungu, tuseme wote Mungu. Nasema tena Mungu. Na sio tu amekataa, ni amri. Usiwe na miungu mingine. Siku hizi dini zinachanganya. Ukristo umekuwa mchanganyiko. Watu wanaleta mambo ya waganga kanisani. Sasa Mungu anakasirika na ua tu watu ovyo. Piga teke unakufa. Teke moja na Mungu unaozea barabarani hapo. Acha miungu. Tuko kitabu cha Kutoka sura 20. Mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hebu sema kwa kuwa Bwana Mungu wangu. Sema wote, ni Mungu mwenye wivu. Nasikia sauti za watu wachache. Sema kwa kuwa Bwana Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Anasemaje pale? Anasema nawapatiliza wana, nawapatiliza watu maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kupatiliza maana yake, maana ya kupatiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha nne. Naomba watu wanne wajitolee waje hapa, watu wanne. Watu wanne haraka haraka. Hakuna watu hapa. Nyie wote ni nini kama sio watu? Wanne. Wanne, huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Njoni hapa. Wapigieni makofi. Wapigieni makofi. Nyie warefu warefu. Angalia huko. Njoo hapa. Wewe fuata na wewe fuata. Unaona urefu naenda hivyo. Sawa? Sasa huyu ni babu wa nne kurudi nyuma. Dhambi alizofanya huyu babu, Mungu anasema anawapatiza wana maovu ya baba zao. Maovu ya huyu hapa aliyemchukia Mungu yanahama, yanamwangukia huyu hapa. Huyu naye asipotuba kaokoka, maovu yake yanamwangukia huyu. Sasa huyu hapa atabeba maovu ya huyu na huyu, yanakuja yanakuwa na uzito mkubwa sana hapa, kizazi cha tatu. Kwa huyu anakuwa na wakati mgumu sana. Huyu naye maovu kama sipotuba kaokoka, maovu ya huyu na huyu aliyobeba huyu yanamwangukia huyu wa nne, kizazi cha nne. Sasa kizazi kimoja ni miaka 70, kizazi cha pili 140, kizazi cha tatu 210, kizazi cha nne 280. Kwa dhambi iliyofanyika mwaka huu, leo ni miaka 280, bado inaleta madhara. Mungu anapatiliza. Kwa unaweza kuta huyu hapa haolewi, hazai, hana hela, kwa sababu amebeba dhambi za hii yote mrorongo, huyu huyu huyu, sememwangukia huyu. Ndio maana huyu akifuga ng'ombe wanakufa, akizaa watoto na zama zezeta, yani kwa sababu uovu umekuwa mrefu, umemwangukia huyu. Ndio maana ukija kanisani tunatubu ili tukate ile network, ili tuachie. Tunasema tunaondoa ule mtandao. Walio na akili nzuri wapige kelele waseme amen. Inua mikono juu. Sema dhambi zote za mababu zangu toka juu yangu leo kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Toa sauti, acha malingo yako, inua mikono, sema damu ya Yesu, ondoa dhambi za babu zangu Ziondoke juu yangu. Kuanzia leo mimi ni kizazi kipya. Aliyeyafanya babu yangu kwanza na babu yangu wa pili na babu yangu wa tatu na babu yangu wa nne, leo nayakataa, yatoke juu yangu. Laana zao ziniachie leo. Sema kwa sauti, niwe huru kwa jina la Yesu.
Shusha mikono. Sasa unaona, kwa mfano ninyi mnapokuja kanisani hapa, jamani, Bwana asifiwe. Hii ni mstari. Wewe ukija kanisani ukasimama na Mungu, sawa? Mungu anakuchomoa kwenye laini, anakuanzisha hapa. Kwa hii uovu ulikuwa unaendelea hapa, wewe umeukwepa. Wewe unaanza zero, unaanza upya.
Sinaongea na watu wanaopa. Haleluya.
Sasa anasema na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa huyu akiokoka, hii laini inakatwa laana zote. Kuna laana za ukoo. Hebu sema laana za ukoo. Sasa nataka nitaje laana mbalimbali za ukoo, sawa? Kuna laana ya ulevi, kuna ukoo una laana ya kulewa watu, mnakunywa mpaka mnajikojolea, sawa? Laana nyingine ni laana ya kukosa akili. Unakuta ukoo mzima hamna akili, wote ni mazizito zizito. Akili mlionayo tu ni kuzini tu ndo akili zenu. Hiyo ni laana. Ukoo mwingine una laana ya kutokuolewa, wengine laana ya kutokuoa, wengine laana ya kutokuzaa, wengine wana laana ya kufa mapema. Akizaliwa akienda kwenye miaka 22 na 3 anaanguka na kufa. Hizo ni laana. Ukoo mwingine una laana ya roho mbaya, mnarogana wenyewe kwa wenyewe. Mjomba anaroga shangazi, shangazi anaroga binamu, binamu anaroga baba mdogo. Laana ya roho mbaya. Inua mikono, sema laana yoyote inayosumbua familia yetu, sema leo naikemea, sema leo naiondoa, sema toka
kwa jina la Yesu.
Shusha mikono. Kwa hizi laana nimetaja chache, ziko nyingi. Sikiza kwa makini. Wengine wana laana ya utasa, ukoo mwingine wana laana ya uchawi, ni wachawi. Hata yule hajui dawa anaroga bila hata dawa. Wana laana ya kuroga, ni wachawi. Ndio maana hata kanisani kuna wachawi. Hana dawa, hana dawa hata moja,
lakini anaroga kwa jicho.
Muumini mwingine akija kanisani kuabudu, anamwangalia jicho moja, anamkata na mkunja kama samaki ya Kigoma. Anaroga kwa jicho. Shika mkono jirani yako mwambie acha kuroga kwa jicho. Halo? Unakuta ukoo una laana ya uchawi, wanarogana tu. Wakikosa dawa wanaroga kwa maneno. Wanasemana mpaka wanakuwa wafupi.
Inua mikono. Sema laana yoyote. Sema laana yoyote. Sema laana yoyote inayotesa familia yetu. Sema leo toka. Sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema toka haraka. Laana ya roho mbaya, laana ya uchawi, laana ya utasa, laana ya umaskini, laana ya kufa mapema. Toka, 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 toka.
Sasa unakuta ukoo wote mna laana ya umaskini. Laana ya nini? Yaani mnakuwa maskini, akichomoza mmoja anaanzisha hata biashara, mnaanza kumsema mpaka anakatema. Ndio maana unaona familia yenu hamtoki, maana mna laana fulani. Sasa huyu anapookoka, hizi laana zote zilikuwa zinafuata mnyororo, zinamwacha, anaanza kizazi kipya.
Hebu sema mimi ni kizazi kipya. Sema kwa sauti.
Nyie wawili njoo na nyie watatu kuja. Njoo changamka hapa. Na warehemu maelfu elfu. Mungu sasa anaanza na huyu, anamrehemu. Anapomrehemu Mungu anaanza kumbariki.
Laana ya roho mbaya inatoka. Laana ya kufa mapema inatoka. Laana yoyote inatoka. Utasa, kutokuolewa, kutokuoa zinatoka. Hawa wanaozaliwa kizazi cha pili wanarithi baraka zake, wanabarikiwa zaidi ya yeye. Kizazi cha tatu wanabarikiwa zaidi ya hao wazee waliotangulia. Kizazi cha nne wanakuwa matajiri, wanaenjoy maisha yao. Kizazi cha tano wanaanza kutembea na ndege, wanaanza kuenjoy maisha. Huyu aliyeanza ameanzisha kizazi cha baraka. Hiki kizazi cha laana kimekatikia hapa. Asubuhi ya leo nakata mnyororo ya kizazi cha laana kwenye ukoo wenu. Hiyo laana ikatike. Mbona uinui mikono yako kupokea hiyo baraka leo? Sema kizazi cha laana kiishie hapo kwa jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele vyako vya Yesu.
Sasa tumeanza kizazi kipya kwako. Mimi nilipookoka, mtu wa mwisho kuwa na laana alikuwa ni mimi nilipookoka. Watoto wangu hawana laana tena. Sinaongea na watu hapa, kwa sababu wanarithi baraka zangu. Napodumu katika Yesu, wanaozaliwa nyuma yangu wote mpaka wajukuu wataendelea kubarikiwa na mimi. Naposimama hapa madhabahuni na hubiri, hii ni baraka nazalisha.
Hata nikiondoka duniani, hii injili nahubiri leo itawabariki mpaka watu vizazi 1000 watakaozaliwa nyuma yangu. Maana nilianzisha baraka. Naongea na Watanzania hapa. Na wewe umekaa kwenye ibada, umeanzisha baraka. Umeanzisha baraka kwenye ukoo, umeanzisha baraka kwenye familia yenu, umeanzisha baraka kwenye familia yenu. Usiondoke nyumbani mwa Bwana. Ukiondoka umevuruga.
Shika mkono jirani yako, mwambie ulivyoingia kanisani hapa umeanzisha kizazi cha baraka. Sasa
Usije mara moja ukaondoka ukaacha. Mwambie endeleza, ili kizazi kijacho wabarikiwe kwa ajili yako wewe. Muulize, umeelewa?
Sasa wanaozaliwa nyuma ya huyu hawatajua shida. Naongea na watu hapa, hawatajua kwa sababu ya huyu. Huyu naye atakapozaliwa akisimama, hawa ndio watapata kuenjoy zaidi kwa sababu ya huyu. Rehema inaongezeka. Mungu ana rehema marefu refu wampendao na kushika amri zake. Naongea na watu hapa. Sasa Mungu ameanza na wewe. Shika mkono jirani yako, mwambie Bwana Mungu wa mbingu na nchi ameanza na wewe. Sasa ili kizaliwe kizazi cha baraka ni pale wewe utakapodumu kanisani, sio uje mara moja na uache. Usirudi kunywa pombe, usirudi kwenye uasherati, usirudi kwenye miungu, usiwaendee waganga.
Mwambie acha roho mbaya, mwambie acha upagani wako, maana wewe ndiwe kizazi kipya. Watakao kuja nyuma yako watabarikiwa sana kwa ajili yako.
Nenda mkae. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nisaidie kusema amen. Sasa nasema mmoja anaenda kuhubiri vijijini huko, Mwamashia huko kuimba miaka hiyo. Sasa tulikuwa tukiwa tunahubiri lazima nguo zinachafuka, zinaenda kufuliwa. Wakachagua, wewe mama utafua nguo za mtumishi. Akachukua nguo akampa, akaziweka kwenye maji, akachukua sabuni, akakaa ili afue.
Ila anashika tu nguo hivi,
Anasikia vibration, anasikia power.
Hapo hapo akaanza kunena kwa lugha, akaanza na kuomba.
Watu wanasema wewe umeenda kufua, umeenda kuomba. Anavuta machozi, akaziacha nguo. Akarudi kufua mara ya pili, anashika hivi,
anaanza tena kuomba, nalia, ananena kwa lugha.
Mwenzake akasema ngoja nije kusaidie. Naye akaenda, achukua sabuni,
ila anaanza hivi na yeye.
Wakaniita, nguo zako zimeshindikana kufuliwa, mpaka upunguze nguvu kwenye nguo zako. Kwa nikaenda, baba, napunguza nguvu, nguo zifuliwe. Wewe nguo tulia, tulia ufuliwe. Ndo akafua sasa. Mimi sio kama wewe. Unauma sana, nikuvika hii koti yangu hii, magonjwa yote yanapotea sasa hivi. Mimi sio mtu wa kawaida. Oh, na yeye ni Msukuma kama mimi. Sawa, Msukuma. Lakini nina upako.
Nina mafuta ya Yesu Kristo. Nina moto wa Bwana ndani yangu. Waliosema amina, pokea upako kama huo huo.
Sema amen. Mbona useme sema amen? But powerful prayer. Kumbe mle ndani kulikuwa na watu wanafanya mambo yao mbalimbali. Wanaanza kusikia watu wanaomba kutoka kwenye ile chumba. Kelele nyingi sana. Wakatoka mpaka nje. Wakamwita mwenye guest. Hii umeleta mtu gani huyu anaomba usiku kucha? Hatulali. Si unamsikia na wanaomba. Mimi nimelala, nimesinzia.
Kumbe wale malaika wanaosafiri na mimi waliendelea na ibada ya maombi usiku kucha ndani ya guest house.
Watu wa kulala.
Saa 11 nikagongewa. Nani? Ile mhudumu wa guest. Oh, nini shida?
Wewe watu hawajalala, unasali usiku kucha, unaomba, unapiga kelele.
Mimi?
Wewe watu wote wako wa nje wamekataa kulipa na hela, maana wewe unaomba mno.
Nikaamka pole pole nikafungua mlango. Wewe ukiniona unaona mimi nilikuwa nimelala.
Ndio, lakini mimi nimekusikia kabisa usiku kucha, nimekusikia. We kaka, unaharibu biashara za wenzenu.
Nikaelewa wale malaika walioko na mimi waliendeleza ibada ya maombi. Na wewe natuma malaika waende na wewe. Malaika waende na wewe kila wakati kwa jina la Yesu. Inua mikono sema, ewe malaika wa maombi, njoo usafiri na mimi hata mahala sijaomba, wewe ufanye kelele ya maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Bwana vigelegele vyako katika jina la Yesu.
Upako.
Sasa kizazi, Mungu anasema anawapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. Kwa hiyo unaangalia laana miaka 280 nyuma bado inafanya kazi.
Inua mikono juu. Sema zile laana za babu yangu wa nne. Babu yangu wa nne kurudi nyuma. Sema leo nazivunja. Inua mikono kwa kama mtu naye madhamiria. Sema zile laana nazivunja. Ziache kuniandama. Laana za umasikini, laana za utasa, laana za uchawi, laana za roho mbaya, laana za kuishi maisha mafupi, laana mbaya, laana kukosa akili, laana kutokukaa ndani ya ndoa, laana za kufiwa watoto. Sema leo navunja zote. Sema tena. Sema kwa sauti. Sema laana zote zinazotoka kwa babu yangu aishi miaka 280, sema leo ni mwisho. Sikusikii sauti yako. Sema kwa jina la nani? Shusha mikono. Sasa nakutakasa. Itikia. Sasa nakutakasa. Ile laana ya babu zako ambao Mungu alikuwa anawapatiliza.
Sasa hata ukija Mwanza una umuhuri wa kabwera, unazidi kubwerera mjini. Oh, ngoja niende Dar es Salaam nikakae si Kinondoni. Hakuna.
Maana ile laana kama haijavunjwa, hata kama ungekaa Amerika, hata kama ungekaa Uingereza, laana iko kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza iondolee muhuri uliopigwa, ule muhuri wa kufa mapema, ule muhuri wa kabwera, ule muhuri wa kutokuolewa, ule muhuri wa kutokuoa, ule muhuri wa utasa, ule muhuri wa kukosa akili. Naondoa hiyo mihuri yote juu yenu kwa jina la Yesu. Inatakiwa tukupige muhuri wa Mungu.
Inua mikono juu, sema, Baba nipige muhuri wako. Shusha mikono. Biblia inasema Mungu, muhuri wa Mungu umesimama wenye maneno haya, Bwana wajua walio wake. Mungu ana muhuri. Hebu sema Mungu ana muhuri. Napiga hapa. Muhuri umeandikwa Bwana wajua walio wake. Kwa hiyo akishapiga hapa muhuri, shetani hakufuatilii tena. Inua mikono juu. Sema mihuri yoyote iliyopigwa kwenye kipaji cha uso, mihuri ya matatizo, sema leo naifuta. Toa sauti jamani. Ninamruhusu Roho Mtakatifu anipige muhuri wa Mungu. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Sema mimi ni wa Bwana Yesu maisha yangu yote. Shetani, sikutambui na wewe usinitambue katika jina la Yesu.
Shusha mikono. Sasa leo tukiwa tunaomba leo, nataka ukate laana za ukoo. Nimesema ufanyeje? Kuna watu waongee. Nimesema ufanyeje? Na uzikatae. Sawa? Hakuna ukoo usio na laana. Na kwa bahati mbaya sio laana moja.
Unakuta ukoo mmoja, familia moja na laana kama 100. Laana ya magonjwa ni yenu, laana ya kugombana, laana ya mizozo.
Yana kanga za Kiswahili.
Yaani hawezi kuongea na wewe lugha smooth language, lugha inayotia moyo, lugha inayoleta amani. Kila mara lazima kuwa na maneno ya vijembe, maneno ya kebehi, anakukebehi kebehi. Shika mkono jirani yako, mwambie tabia ya maneno ya kebehi na vijembe huo ni upagani. Mwambie yaache kuanzia leo. Mbona hamwambizani? Mwambie. Haleluya. Mtu wa Mungu anatakiwa na lugha nzuri, lugha iliyoungwa chumvi. Mtu akisikia maneno yako anameza mate. Si anasikia maneno yako anakereka. Maneno ya kukera. Maneno ambayo yanamfanya mtu anachanganyikiwa. Yaani kuna watu ni wabaya. Hasa Wakristo mna tabia hizo. Sinaongea na watu hapa? Mniangalie tuangaliane. Na mimi uzuri na macho yanayoona vizuri. I see clearly. Kwa maneno, lugha zako sio lugha nzuri. Unakuwa na kamoyo ka hivi. We ukosi makosa ya wengine. Yaani wewe una compute kutunza makosa ya watu. Makosa ya watu wote unayajua wewe, unayajulia wapi? Kila aliyetoa mimba wewe una taarifa zake, unazipataje? Hebu shika mkono jirani yako muulize. Muulize, kila anayefanya dhambi, ametoa mimba, amepigana nyumbani kwake, wewe umeshajua. Wewe unajulia wapi?
Mimi mwenyewe ni mchungaji, sina taarifa ya dhambi za washirika wangu. Sina habari. Mimi naona watakatifu, lakini wewe taarifa zote unazo.
Baba nikimbie habari. Dada nani yeye kachomoa mimba juzi. Ulijuaje? Swali la kujiuliza, how did you know? Labda wewe ndio unawapa dawa ya kutoa mimba. Ndio maana una taarifa, sio?
Wazee wengi wakizeeka, hasa wanaume, wazee wa kiume huwa hawatunzwi, wanaachwa.
Unakuta mzee ana miaka 80 anaomba kibarua cha kulinda, na alizaa vitoto vya kiume na vya kike vinanyoshwa nywele, wanashindwa kumtunza baba yao. Hivi unashindaje kumpa baba yako shilingi 50,000 kila mwezi na unafanya kazi? Simsaidie baba yako na mama yako, unashindwa kuwasaidie. Nishikie mkono jirani yako, naomba uongee naye kwa sauti ya kumfokea, mwambie saidia wazazi wako. Inua mikono juu, inua juu kabisa, na utoe sauti, sema Baba nakuomba. Kwa sauti sema Baba nakuomba, laana ya wazazi uiondoe juu yangu leo. Nakataa kufa mapema kwa sababu ya laana ya kutokutunza wazazi. Sema Baba wa rehema, naomba niongezee akili, niwaheshimu wazazi wangu, niwatunze wazazi wangu, niwastahi wazazi wangu, wasipate mabaya. Naomba upige makofi ya maana kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa watu wengi mlipokuja mjini sasa hivi mna hali ngumu. Ukipanga nyumba unakurupushana mwenye nyumba. Ukinunua basikeli nataka kuvunja miguu. Unasema wacha nikauze machinga mjini, unakutana mgambo. Kila unako kwenda kuna matatizo. Kwa sababu kuna laana ya wazazi. Laana ya wazazi si wazazi wanaoitamka, inatamkwa na Mungu. Mungu amesema ili upate kuishi siku nyingi katika nchi upayo na Bwana Mungu wako, lazima uheshimu wazazi. Hiyo ni amri. Na hapo nimehubiri vizuri leo kuliko siku yoyote. Nataka uheshimu wazazi wako. Usipofanya hivyo utakuwa unashangaa. Unafungua biashara inakufa. Unakopa hela zinapotea. Ndoa inavurugika kwa sababu ya wazazi. Hujatimiza azima. Sasa mtu awe na wazazi wawili, ana wazazi wanne. Na sio wazazi wanne, kuna wazazi sita. Mtu ana wazazi wangapi? Sita. Wazazi wa kwanza ni baba yako na mama yako waliokuzaa wewe, waliotunga mimba, walijua mimba aliipataje, mimi sijui. Wazazi wa pili ni wakwe zako, baba mkwe na mama mkwe. Shika mkono jirani yako, mwambie baba yako mkwe na mama yako mkwe ni wazazi.
Na hapo ndipo wanawake wengi wamepatia laana kwa kina mama mkwe. Hawezi kumheshimu mama mkwe, apiga garagaza. Kila anakozunguka akienda kusuka, mama yangu mkwe, ataka kitu mama mkwe, mama mkwe. Yaani kumpata mkaa mwana asiyemsema vibaya mama mkwe haiwezekani. Na hapo ndio laana ya wanamama imewamalizia hapo laana. Unapani sitaki mama mkwe nyumbani kwangu. Yaani mimi ndo niliolewa. Yeye kama alizali maliza sasa. Huyu ni mzazi, be careful. Bwana asifiwe. Mbona hamnipendi leo? Bwana asifiwe. Wamama mbona amina zinapungua? Nimegusa pabaya, sio? Nimegusa kwa mama
Mama huyu aliyeolewa hataki mume wake aongee na mama yake.
Tena wewe kila siku kwa mama yako. Hivi hivi mama yako ndo mke wako? Kama ni hivyo moyo mama yako mimi niache sasa kama ni hivyo. Wewe ulipoolewa haukwenda kuleta matengano. Ulienda kujenga familia. Ulikoolewa usilete matengano. Usilete kisebengo chenu. Yeye waolewaji najua leo hamtanipenda kwa sababu ninawatibu. Hapa ninawadunga sindano bila ganzi. Maana inapigwa mchana na watu wanasikia. Ugomvi mkubwa na matatizo mengi kwenye familia ni kati ya muolewaji na mzaaji wa mume. Mama mkwe na mkamwana. Maneno. Na mwenye shida kubwa hapa ni huyu aliyeolewa. Anataka amiliki huyu mwanamume awe wa kwake peke yake. Tena wengine wanamhamisha mkoa. Kama mlioana Kigoma unamleta Mwanza ili umtoe kwa mama mkwe. Shika mkono jirani yako, mwambie acha hiyo tabia. Mwambie acha hiyo tabia. Mwambie waheshimu wazazi wako wote. Kila mmoja sema amen. Nipe sauti yako, sema amina.
Usipokuwa makini na hawa kina mama mkwe, hawa ni wazazi, siku zako zitapunguzwa.
Wewe nikwambia siku zinapunguaje? Unaanza kuwa mgonjwa wa tumbo. Tumbo haliponi. Unaanza kuingia hedhi mara 3 kwa mwezi. Kumbe ni laana ya wazazi. Kesho unauma kiuno. Hizi pingili zimelegea. Kumbe laana ya wazazi. Kesho kutwa unaanza moyo unapanuka. Ndio siku zinapungua hivyo. Siku inayofuata unaanza kuingia haya magoti hayana nguvu. Unapanda Bugando munipime. No, kipimo chako sio Bugando.
Leo madhabahu inakupima kwa jina la Yesu. Lazima uache migogoro yako na wazazi. Mtu mmoja mwenye Yesu apige kelele aseme amen.
Acha kelele na wazazi. Fanyia kidole hivi mama mkwe. Hivi. Ulielewa wapi wewe? Mama yeyote ambaye ni mama mzazi wako wa kiume, mzazi aliyekuzalia mume, ukimuona unakuwa mpole. Hata makosa yako ukiyaona huongei. Makosa ya wakubwa hayaongelewi. Yaani unamwona kabisa amekosea, lakini unafyata mkia mtu. Huwezi kukosoa mkubwa. Wakubwa hawakosolewi. Huwezi kukosoa wazazi. Makosa ya mama mkwe lazima uyanywee maji yapotezee. Maana wewe ni mzazi, usipate laana. Hamlingani wewe. Wewe unajua wakati unabeba mimba ya mumeo, unajua alipata uchungu kiasi gani? Wewe unakuta mwanaume ana ndevu, ni mrefu, anakuletea mabumunda unakula. Au unataka kuleta kiherehere? Mimi niko kazini hapa. Kama mnakaa hivi na mama yako, mnanisema sema na mama yako, mimi nitaacha, mtajua wenyewe, nabaki mizigo yangu. Unaanza kuchukua kanga zako hizo ulizonunua mnadani, hatunaondoka. Mwanamke muolewaji ni mtu mnyenyekevu, anatakiwa kuwa mnyenyekevu sana. Unatulia. Ukiwa umeolewa ni kukubali watu wakukanyage waende. Mwingine anakuja na kanyaga naenda. Usiulize mbona mnanikanyaga. Wewe tulia.
Mtetezi wako yuko mbinguni atakusaidia. Wewe wacha wakanyage waende.
Lakini wewe usijitetee. Wenye akili timamu waseme amen.
Usipambane na wazazi. Sinaongea na watu hapa. Mama mkwe ni mchawi, ni anaroga kabisa. Wewe kama anakuroga sio makosa yake. Unajua mtu akirogwa sio makosa ya mrogaji, ni makosa yako wewe. Kwa nini wewe huna ulinzi? Kuroga mwacha roge, lakini wewe weka defense, weka ulinzi. Akiroga visishike. Kwa nini wewe unarogwa? Ni uzembe wa kiroho. Kama sio uzembe wa kiroho, natakiwa mtu akikuroga afe yeye. Yaani anakutana power iliyoandaliwa. Power iliyoandaliwa. Anajaribu anapigwa yeye. Yaani huhitaji hata kumkemea, mwache aroge, akutane na moto ulioandaliwa kwako. Sio wewe unajitetea tetea. Inua mikono sema, Baba nivike nguvu ya malipizi. Anayejaribu kuniroga apigwe mara moja. Haleluya.
Mimi nikikutwa narogwa na mlauma naye kuroga na kulamuna wewe. Kwa nini wewe unarogwa? Wewe ni mvivu, ni mzembe wa maombi. Unachanganya mafaili wewe. Mtu asiyechanganya mafaili hawezi kurogwa hata siku moja. Wanakuroga sababu unachanganya mafaili. Kanisani unakuja na kwenye dhambi unaenda. Ndio maana wanakutandika uchawi. Lakini kama ungekuwa umetulia afu na maombi ya kutosha, umekusanya nguvu ya Mungu ya kutosha, machawi haya yanajigonga yanakufa yenyewe. Mimi nakwambia watu wamekufa wengi waliojaribu kuniroga, sio mmoja wala wawili, na nawajua kwa majina na kwa sura. They tried to witch me. I'm telling you, hata ukitaka kufa mapema, karoge uone.
Mimi nishapiga magoti madhabahuni nikaweka agano na Mungu, atakaye niroga asilale siku tatu. Yaani wakati anajaribu jaribu aanguke. Wala mimi simuombei wala simkemei. Mimi nishaongea na madhabahu, nishaongea na Baba wa mbinguni, nishaweka moto wa mbinguni, nishaweka nguvu ya Mungu. Mimi nakaa tayari. Akijaribu tu ni yeye anapata shida.
Wewe unaomba maombi gani? Unapoamka asubuhi omba Mungu, ambie Mungu atakaye niroga leo apooze. Na huwezi kujua wanao kuroga usipoweka kigezo. Wavute miguu, sio? Alafu utakuwa unaona mtaani wako za hivi, unajua tayari mwingine ndio huyu.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, wale wote wanaojaribu kuniroga waanze kupooza mara moja, ili niwajue kwamba ni wao waliokuwa wananichezea. Mpe Bwana makofi yenyewe, piga mikono kwa Yesu.
Maliza ibada Jumapili, alitarajia naenda nyumbani, ashangaa nimelala kanisani. Baba, huji nyumbani, Mungu ameniambia leo nalala kanisani. Inabidi kubaki. Ni maisha magumu sana. Sasa mimi natembea muda wote, Mungu ananiambia leo funga, na amepika nyama ya kuku. Ninamwambia nishafunga mama. Ya,
alishakaanga akamaliza.
Sasa mimi natembea na sauti ya Mungu. Mungu akisema unatakiwa, mimi natii. Yeye kule hajajua. Kwa hiyo yeye anakuwa anafuata ninachoamua. Bila utaratibu, hakuna utaratibu maalum.
So yeye ana kazi ngumu ya kunilea. Alafu wewe unamchukia. Unamsema vibaya. Yule ni mzazi wa kiroho. Ukianza kumchukia, kumsema vibaya, unalaana. Ile laana inaanza kutafuna. Ndio maana wengi mnaumwa matumbo, wengine mnaumwa meno, wengine mnaumwa ngozi. Unakomaa uso, laana ya wazazi.
Geuka kuangalia uso wa jirani yako. Si unaona umekomaa komaa. Muangalie vizuri. Muulize mbona uso umekomaa?
Inua mikono juu. Sema leo navunja laana ya wazazi. Sema kwa sauti. Sema wazazi wote sita, laana zao hazitaniandama. Kuanzia leo nitawaheshimu, sitawasemea mabaya, nitawasitahi na nitawasaidia. Sema nitawasaidia. Sema kwa sauti. Sema tena. Kwa jina la nani? Piga makofi yasikike. Piga mikono. Gonga, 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 gonga mikono.
Sasa wazazi hawa ni wengi. Wako wangapi? Kama hujaoa hujaolewa bado na wanne. Ukiolewa ukioa wanaongezeka wanakuwa wangapi? Lazima uheshimu baba na mama, baba mkwe na mama mkwe, uheshimu mama mchungaji na baba mchungaji. Sasa hapa kwa mchungaji watu wanaheshimu mchungaji, mama mchungaji hamna. Anasema huyu mwanamke mwenzangu bwana. Sio mwanamke mwenzako. Ana cheo kingine wewe huna. Naongea na watu hapa. Kule kufua tu hata nguo zangu kuna mafuta napata ambayo wewe huna. Nikikupa nguo zangu futa utachanganyikiwa leo leo. Kazi na mafuta ya Mungu. Sio yule ana new anointing, nataka mheshimu. Muone kama mama mzuri wa kiroho. Funga mdomo wako sema amen. Na umstahi vizuri. Sinaongea na watu hapa.
Shusha mikono. Sasa na mimi nasema nakutakasa kwa damu ya Yesu. Mbona huitikii? Nakutakasa kwa damu ya Yesu. Laana ya wazazi isikuandame kwa damu ya Yesu. Biblia inasema upate kuishi siku nyingi katika nchi uliyopewa na Mungu. Wewe umepewa na Mungu Tanzania ukae miaka mingi. Sasa unaishije miaka mingi? Maana yake ili uishi miaka mingi lazima kwanza usiwe mgonjwa mgonjwa. Niangalie. Ile roho ya kuuguaugua mara kwa mara inapunguza miaka ya kuishi. Kukosa mlo vizuri kunapunguza miaka ya kuishi. Wengi mnashinda njaa na hujafunga, unapunguza miaka ya kuishi. Kulala mahali pabaya usiposinzia vizuri kunapunguza miaka ya kuishi. Na haya yote yanatokana na umasikini na uzembe wa kutokufanya kazi. Kuna watu na mapepo ya kutokufanya kazi. Zote hizo ni laana. Leo nafungua lango. Leo nafungua lango. Leo nafungua lango. Leo nafungua lango. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu niko madhabahuni na wewe umekuja hapa kusikiliza Mungu amekuleta, na kufungulia mlango wa chakula nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Na kufungulia mlango wa pesa nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Sema, ewe lango umefunguliwa kwa jina la Yesu. Nimesimama katika nafasi kama mtumishi wa Mungu, nasimama kama malaika wa Bwana. Kila roho inayokula maisha yako, kila roho iliyokufungia milango ya kiuchumi, umefanywa kuwa duni, huna mwelekeo, huoni njia. Nimesimama katika nafasi ya Bwana majeshi, nafungua mlango wa pesa na kazi kwa jina la Yesu. Aliyesema amina kubwa pokee maradufu kuliko jirani yake. Mungu akupe neema hiyo. Naongea na Watanzania wasioweza kuitikia vizuri. Nasema Mungu afungue neema hiyo. Kama wewe umekuja leo, umekuja kupona. Umekuja hapa tuvunje laana ya njaa. Umekuja hapa tuvunje laana ya ukata. Umekuja hapa tuvunje laana ya kukosa fedha. Ndio nasema hiyo laana ya kukosa fedha nimeivunja kwa jina la Yesu. Sema lazima maisha yangu yabarikiwe.